Wabwelele ine Yesu, abwelele ine mwami wane, abwelele ine Yesu, ine niyone bobe, abwelele ine mwami wane, abwelele ine mwami wane Yesu, abwelele ine lumbaka Yesu, ine niyone na bobe.
Haleluya. Haleluya.
Abeche
Inua mikono yako juu sasa, tunamwabudu Mungu.
Obeya ube ta uli unge waita ube tata ta anyo wanja kwetu ombe ya to ombe ta uli unge waita ube abecha pungu abecha ombe tata Abecha pungu mbomba wetu ombe tauli unalinge wanobe atata janya wanja wetu ombe yetu ombe ubei taule unge waita ube abecha pungu abecha ombe tata janya ube janya tata anyemuwale obe ochunde bole bobe taule unge anu amandana chuba janya wanja wetu ombe yetu ombe taule unge waita ube abecha eto ombe tata janya tata janya obe
Pandisha mikono yako, pandisha, inua, inua. Ni wewe tu Bwana Mungu wetu.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana.
Amen. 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 Amen.
Baba ni mkuu, Baba
Mungu wetu ni mkuu sana.
Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mkuu, Mungu Mkuu sana. Ainuliwe Mungu mkuu sana. Haleluya. Yehova ni mkuu, Elohim ni mkuu, El Gibor ni mkuu sana, Baba ni mkuu. Baba yetu ni mkuu zaidi. Wa mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, wa majina mengi, Baba mkuu. Tuabudu Mungu mkuu sana, tuabudu Mungu mkuu. Baba ni mkuu, Baba ni mkuu, Baba ni mkuu sana, Baba ni mkuu. Tuinue Mungu mkuu sana, ainuliwe Mungu mkuu. Aliumba mbingu, akaumba nchi kwa uwezo wake. Baba ni mkuu, Mungu Baba ni mkuu sana.
Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote.
Ndivyo alivyo,
Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote.
anastahili sifa.
Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote.
Vitu vyote chini ya miguu yake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Baba, wacha na kuambia.
Oh. Mtakatifu Mungu ni hai, ni wewe Bwana. Haleluya, tukuze Mungu ni wewe. Pekee mfalme wa falme, Mungu wa miungu. Hakuna aliye mbele yetu wala muweza wa yote. Ni Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu.
Kwa sababu viumbe vyote.
Tunakuabudu jioni ya leo Baba, unastahili kuabudu wewe, unastahili heshima na sifa, unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Mungu, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Mungu, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Baba, unastahili,
Baba, tunakusifu, tunakuabudu, tunakuabudia. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Wastahili Bwana.
unastahili. Hakuna Mungu aliye kama wewe.
Ole mchunde,
Ole tata, ole mtakatifu wangu, ole mtunde aweza, ole mwana wana wewe tata.
ole mchunde, ole
Ole mtunde, ole mtunde, ole mtunde baba, ole mtunde tata, ka ole ube, ole mtunde, abakobobe, baita umanya otubo. Iya tuma to ubinda kena manu mangu banda bakuba, babebe ayele ni tata, ole mtunde. Ka ole abeta na yiro. Iya tuma to ya to keke tata, batenda wachelela. Anja kula ombe yetu msika maasa. Yenda kuteketera Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tutauliza Reverend Paul anakuja kuombea mhubiri. Reverend Paul anafika aombee mhubiri. Reverend Paul anakuja mhubiri.
Mpole.
Asante sana. Nitaimba wimbo mmoja Mungu. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, tuzirudisha shukurani nyingi kutufikisha siku hii ya leo ambapo tumefikia hii tarehe. Kwa ulinzi wako Baba tumefika salama, tukiwa bado tungali hai ni furaha, tukikumbuka siku zile zilizopita, twayakumbuka matukio mengi duniani, mizozo mingi, vita, njaa huku na huko, na watu wengi hupoteza maisha yao. Sisi tuliojaliwa kufika siku hii, tumupe Mungu utukufu, haleluya. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea siku zijazo ziwe za baraka. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea siku zijazo ziwe za baraka. Uamsho makanisani, wenye dhambi na waokoke. Ingawa sisi leo hii twatoa shukrani zetu, kuna ndugu zetu hawakuweza kufika siku ya leo, tayari wameshafariki, wametutangulia. Ni furaha kwa wale wote waliomuamini Yesu, roho zao sasa zimepumzika paradiso, wakisubiri siku ile ya mwisho wavikwe taji. Sisi tulio hai tuliosalia tumeketi tayari kumlaki Mwokozi. Hatujui ni muda gani uliobaki kuja Bwana kuchukua kanisa lake kwenda mbinguni. Hivyo tusimame imara tukimungoja Bwana. Ndugu yangu wewe uliye bahatika kufika siku hii, kama hujaokoka, tengeneza maisha yako mudani huu, karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Tengeneza maisha yako mudani huu, karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kusimama hapa, ni neema ya ajabu. Nasema asante kwa kamati ya Ubembe Conference ambayo imekubali nisimame hapa. Ninashukuru kwa waombaji wote wa Ubembe Conference na wengine wote wanaoombea watumishi wa Mungu. Bwana wabariki sana. Si kwa nguvu zangu wala kwa uwezo wangu nimefika hapa, lakini kupitia maombi yenu, maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo, maombi ya Roho Mtakatifu imesaidia nimesimama hapa, na kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Nimetoka Belgika, wametuma salamu kwa kanisa ambalo ninashiriki ndani. Mume wangu na watoto wangu wanawasalimu katika jina la Yesu. Nimepita Kinshasa, wametuma salamu, wa Bukavu wametuma salamu. Wandugu wa Kanada, Pastor Nehemi Morisho Makanda alisema ni wasalimu sana, na Misae Esu na Pastor Milende Musoshi Milende wa Etats-Unis alisema wote ni wasalimu, na Wabondo wote wa wenye huko nje wamewasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Kusimama yangu hapa haiko hasara. Nimesimama hapa sababu Mungu amependa nisimame hapa.
Sitahubiri kabisa, lakini Mungu amenitia niimbe sana zaidi. Amesema niimbe sana, na ni nyimbo ambazo mmejua, lakini alipenda niimbe. Niimbe, mtabaki katika hali ya maombi na mkifuata hizo nyimbo mnazijua za wokovu, lakini naweza kuimba mnanifuata polepole sababu mara hatuna ritme moya, lakini muingie katika hali ya maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa mwisho wanaweza wakanisomea katika kwanza Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kisha Yohana sura 15 mstari wa 12 mpaka 17. Bwana asifiwe sana. Nitaimba nyimbo hii, msichoke, si vile? Msichoke, Mungu atasaidia. Nyimbo za wokovu ndizo nilipewa niimbe. Bwana asifiwe. Nitaanza na nyimbo ya 294 na kisha mimi naenda ya 150, kisha naenda ku 19, kisha nitamalizia ku 191. Bwana asifiwe. Tuingie katika hali ya maombi. Utume roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Utume roho yako juu yetu kama ulivyofanya siku ile Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Utume roho yako juu